E bana, karibu sana kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo5, hasasa kuhusiana na zile update ambazo zinatokea mikoani, zile ambazo zinatakiwa watu wazipate kwa haraka sana. Kuna taarifa ambayo imetufikia ni ya kusikitisha kidogo kutoka mkoani Katavi. Inamhusu kijana aliyejiua baada ya mama yake kukataa kuhamia CHADEMA. Yes, wanasema kwamba ni kijana anayefahamika kwa jina la Twaibu Omari, ana miaka 22, mkazi wa mtaa wa Nsemulwa, kata ya Nsemulwa, halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Amekutwa bafuni akiwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia waya mweusi, huku chanzo kikidaiwa ni baada ya mama yake kukataa kuwa mfuasi wa CHADEMA. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Katavi, Abduli Isango, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema siku moja kabla ya kifo cha kijana huyo kulitokea tofauti ya majibizano ya kisiasa, ambapo marehemu alikuwa ni mfuasi wa CHADEMA na alikuwa akimshawishi mama yake mzazi kuhamia chama hicho cha CHADEMA. Ndipo mama yake ambaye ni mfuasi wa CCM akakasirika na kumpiga kofi mwanaye. Akizungumzia mtoto wake huyo aliyejiua, mama mzazi sasa wa marehemu Mariam Shamsa anayejulikana kwa jina hilo, amesema mtoto wake alikuwa anapenda kusoma lakini alishindwa kutimiza ndoto zake kutokana na kipato chake kuwa kidogo. Mwanangu aliniambia nijiunge na CHADEMA, mimi nikakataa, nikasema siwezi kujiunga, nikamwambia mimi nina uzalendo na nchi yangu. Hayo ni maneno aliyoongea mama mzazi wa mtoto huyo, Mariam Shamsa. Kwa hiyo mtoto huyo alichukua jukumu la kwenda kujinyonga bafuni na waya mweusi kwa kile ambacho kinadaiwa mama yake amekataa kujiunga na chama cha CHADEMA akiwa yeye ni mfuasi wa CCM. Sasa swali linakuja, amekataa, amejinyonga kwa sababu mama yake amekataa kujiunga na CHADEMA au amejinyonga kwa sababu amepigwa na mama yake? Unaweza ukatuambia pia, na pia tuwape pole familia ya Mama Mariam Shamsa kwa kukutwa na msiba wa mtoto wake kwa kisa ambacho watu wengi wamekishangaa sana.
Kwa hiyo mwanangu, ni moja kwa moja nasema hiyo sababu ya kifo cha mwanangu. Kwa sababu gani? Siku amenieleza hayo niliyowaambia, ndio kesho yake akanywa nani, akajinyonga. Mwanangu alikuwa bado ana ndoto ya kusoma na aliniambia hivi, mama, mimi sitaki kuendelea kuona mama unateseka. Mama ni kama vile nimeshakufa, mama ni kama vile umeniua. Nikamwambia, nilimpiga kibao mwanangu kwa sababu niliona amepaniki, ili mwanangu nimshushe. Alisema mama, ni mama, siwezi kukaa kuangalia una jinsi unavyoendelea kuteseka mama yangu. Akajua matani. Mwanangu aliondoka, mimi nilishuka na hasira niingia ndani. Kwa kwanza akaniambia nijiunge na chama cha CHADEMA. Nilikataa, nikasema hapana, siwezi kujiunga na CHADEMA mimi. Mimi na uzalendo na nchi yangu. Akasema CCM inakusaidia nini mama, na wakati umenyimwa hela yako mama? Nikasema mwanangu, sio CCM imeninyima, hata kama kweli na wadai baba. Bado nafuatilia mwanangu, usikate tamaa, mimi mama yako nitakusomesha. Mwita mdogo wake ambaye ni Abu. Nikamwambia Abu, niitie mwanangu niongee naye. Asije akawa amepaniki moja kwa moja. Akaniambia mama, kaka ameshalala. Saa 8 mchana napigiwa simu na jirani. Maria, muomba Dusa uje nyumbani kuna tatizo. Nafika nyumbani nikakuta watu wamejaa nyumbani kwangu. Majirani walinipokea haraka haraka. Sasa kuangalia na watoto wanne. Mbona mwingine simuoni? Nikaanza kuuliza watoto wangu nawaona hapa watatu. Twaibu yuko wapi? Kuna nini? Mamangu amefariki. Naona gari la polisi, kuna mtoto wangu ambaye ni wa mwisho ambaye ni Abu. Ni kaka yangu ambaye ni Saidi. Nikauliza gari la polisi limebeba nini? Mbona nimewasha taa naenda mochwari? Nilipata nguvu za kukimbia kweli, nikakuta mwanangu amepoteza maisha. Jamani, mwanangu amepoteza maisha, nimeshindwa kumuokoa mwanangu. Nimekuwa mwanamke mjinga. Kote nikofikia mimi, nikopitia kote mwanangu.
Kaambia haina shida. Kweli mimi nimekuja huku kwa ajili yake yeye. Ilikuwa inyonga. Nyumbani siku hiyo alikuwa amezungumzia masuala ya Madai ya mama. Basi akaingia ndani mwake, mimi nikaingia ndani, ndio tulikuwa tumeonana na mama. Tukaongea mpaka saa 7, mimi nikaenda kulala saa 7 asubuhi. Mama akawa ameenda kazini, niliamka na uchovu sana. Nimeamka saa 3. Kwa saa 3 nikamkuta mdogo wangu ameshafanya usafi wote, amemaliza kasoro uwanja. Na uwanja huwa anafagia yeye, nikabidi nikamsemesha, nikamwambia Twaibu vipi, amelala ndani yake. Akamwambia dada, nahisi uchovu. Maana sio kawaida yako. Ukiamka asubuhi lazima ufagie uwanja udeki chooni. Mdogo wangu akaamka. Alishindwa kufagia uwanja, akaingia ndani akapanga viti kama kawaida. Alipochukua simu ajifanya anaangalia kalenda, mdogo wangu akaniambia mwezi una siku 30 tu. Kumbe mdogo wangu alikuwa anafuta picha zake zote kwenye simu yangu. Baadaye akanirudishia simu, sikutaka kujali kuna nini. Ee Mungu nipe moyo subira. Basi.
Mmoja kati ya majirani amesema marehemu alikuwa mtu mwema, namna alivyomjua na aliishi vizuri na watu.
Nimekaa na Sande miaka 8. Ulikuwa unaenda mwaka wa 8 najuana na Sande. Alikuwa kijana mchangamfu. Alikuwa kijana mwenye upendo sana.